Nimemwita Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta. Kuanzia sasa ni rasmi kwamba Father David ndiye paroko wa Mbungoni karibu na mbinguni.
Passenger come back. God come back. Passenger come home. Passenger come home.
Kesheni kila wakati ndugu, pate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati pate kuokoka. Tuombe. E Mungu wa Mwenyezi, tunajishughulisha sana na mambo mengi wakati huu wa mwaka. Tunakusihi tujalie neema ya kuona kile unachofanya katika maisha yetu, licha ya shughuli nyingi ambazo tumezipanga na tunazo. Tunakuomba tujalie daima kuona fursa ya kushirikiana nawe katika kutimiza makusudi yako katika maisha yetu, ambayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Basi ningependa kuwakaribisha nyote katika sherehe hizi, kumshukuru Mungu kwa miaka 10 za kitume katika parokia hii, tukishirikiana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na neema zake. Na leo katika sherehe hizi pia kuna mgeni maalum, mamangu mzazi yuko hapa. Ainue tu mkono watu wakuone mama. Ameweza kufika kutoka kule mbali mwisho wa dunia, amesafiri na akafika Mombasa. Na pia kuna mgeni ambaye anawakilisha mkuu wa shirika letu la Marianisti. Kuna Brother Godfrey Sinyomu ambaye ametoka Nairobi kuja kuwakilisha mkuu wa shirika letu la Marianisti. Brother Godfrey, inua mkono wa kuone, makofi. Na kuna Marianist Brothers wakiongozwa na Brother Kondwani ambaye ndiye director wa jumuiya yetu ya Kimarianisti hapa Mombasa. Brother Kondwani, mkono juu wa kuone, makofi. Na brothers wote, mkono juu, brothers wote, Marianist Brothers everywhere you are. Okay, makofi kwa Marianist Brothers. And we are honored also to have our deputy governor ambaye amekuja pia kuhudhuria sherehe hii. Na Wakristo wote tuweze kuomba Mwenyezi Mungu haswa tunapoanza sherehe hii na Dominika hii ya pili ya Majilio. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Mariamu Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Kitabu cha nabii Isaya. Siku ile chipukizi lilitokea katika shina la Yese, kitawi kikatoka katika mizizi yake. Juu yake itakaa Roho wa Bwana, katika roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hatakata tamaa, hatakata shauri kadiri ya mtazamo, bali atawaamua wanyonge katika haki kamili. Atawapatia maskini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kupiga nchi. Pumzi ya midomo yake itamua mwovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake. Uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo. Chui atalala karibu na mwana mbuzi. Ndama na mwana simba watakuwa pamoja. Mtoto mdogo atawachunga. Ng'ombe na dubu jike watakula pamoja. Wana wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama ng'ombe. Mtoto mchanga atacheza penye tundu la nyoka, na juu ya shimo la firi mtoto atatia mkono wake. Uovu hautatendeka tena wala uharibifu juu ya mlima wangu wote mtakatifu. Maana nchi yote itajaa elimu ya Bwana, sawa kama maji yanavyojaza bahari. Itakuwa katika siku hiyo, shina la Jese litasimama kama bendera ya mataifa. Makabila watalitafuta. Kikao chake Bwana kitakuwa na utukufu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Njoo Bwana mfalme wa haki na amani. Tutaimba.
Mungu, mpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki, na wanyonge kwa usawa.
Chunga hili dude hapa kuangalia somo. Achana na hicho kitabu.
Katika siku zake haki iendelee, na amani izidi mpaka mwezi ukome. Hata wale toka bahari hata bahari, na toka mto hata misho ya dunia. Maana atamkomboa masikini mwenye kumlilia, na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na mhitaji, ataziokoa za wahitaji. Jina lake na lidumu milele, kumbukumbu yake idumu pindi liangazapo jua. Watu wa mataifa yote watabarikiwa katika yeye, na watamwita mwenye heri.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, yote yaliyoandikwa ni kwa kutufundisha sisi.
Ili kwa subira na faraja ya maandiko hayo tuwe na matumaini. Mungu wa subira na wa faraja awajalie kuwa na nia moja mkilingana na nia ya Kristu Yesu. Mpate kumtukuza Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu kwa moyo mmoja na kwa ulimi mmoja. Kwa hiyo mpokeane kama Kristu alivyompokea ninyi kwa kumheshimu Mungu. Nasema hivi kwa ajili ya ukweli wa Mungu. Kristu amekuwa mtumishi wa tohara ili atekeleze ahadi walizopewa mababu. Bali watu wa mataifa wamtukuze Mungu kwa sababu ya huruma yake kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitakusifu, Ee Bwana, kati ya mataifa nitaliimbia jina lako. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Mtakatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yohane Mbatizaji alitokea akahubiri katika nyika ya Yudea akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Huyo ndiye aliyeanguliwa na nabii Isaya kwa maneno haya: sauti ya mtu aliaye nyikani, mtayarisheni Bwana njia, yanyosheni mapito yake. Yohane alivaa zinga za ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya porini. Hapo watu wa Yerusalemu, Yudea yote, nchi zote za jirani na Yordani walimwendea, wakawabatiza naye katika mto Yordani, wakiungama dhambi zao. Lakini alipoona Mfarisayo na Masadukayo wengi wanaujia ubatizo wake, aliwauliza, enyi kizazi cha nyoka, nani amewaonya kujiepusha na hukumu ya hasira inayokuja? Sasa zaeni matunda yafaayo kwa kutubu. Msifikiri moyoni mkijiambia, tunaye Abrahamu ndiye baba yetu. Na waambieni, Mungu aweza kutumia mawe haya kumfanyia Abrahamu watoto. Shoka limekwisha kuwekwa kwenye mzizi wa miti. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini aliyekuja nyuma yangu ana nguvu kubwa zaidi kuliko mimi. Sistahili mimi kumbebea viatu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana pepeo mikononi, asafishe uwanda wake. Ngano yake ataiweka ghalani, Bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Injili ya Bwana.
Nimemwita Daudi mtumishi wako, nikampaka mafuta. So kuanzia sasa ni rasmi kwamba Father David ndiye paroko wa Mbungoni karibu na mbinguni. Sasa nitaalika uongozi wa Marianisti, so the leadership of the region, Marianist region of Eastern Africa, Brother Kondwani and Brother Godfrey to come forward. Alafu nitawakabidhi vifaa rasmi vya kazi vya utumishi wa parokia hii, utendaji wa parokia hii, alafu wao watamkabidhi Father David.
Tumsifu Yesu Kristu. God is good and all the time. So thank you very much for this day. We thank the Lord for giving us a beautiful weather and a nice celebration for Father Daniel as he has handed over to Father David. Now, in our tradition as Marianists, we are going to hand over as the administrators to Father David, but from the community to the region, and then to the region back to Father David. The reason why we do like that, all of us as brothers, either a priest or a brother, we live in a community. And our ministry begins from the community. Now, Father Daniel was with us in the community for 10 good years.
And then he has been assigned to do other mission somewhere. But from the community, we have to hand it over to the region where he was sent from. And then from there, the region again sends another brother, and as of now is Father David. But before we do so, I would like to thank Father Daniel for the good work he has been doing to us here in Mombasa. I was with him from the first days of our formation some years ago. I don't want to say many years ago, but some years ago. And we have moved together. And we thank the mother, Mama Daniel, for taking care of us during that time in the years of 2001. At that time, we were 12 young men. We call them aspirants. But all moved until we are remaining 3. As of now here, we have Brother John Paul. He will come and say something small. And also, I will ask Brother Joseph, who has also been with him in this community. So I would like to ask Brother John Paul to come as one of us, the groups from the 12 young men. Now we had the final vows, and then we are remaining the 3 of us this time. So, brother,
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Leo salamu ni joy. Joy. Asante sana. Mimi naitwa Brother John Paul Kiremi, niko kule Ukunda. We started, as Brother Kondwana said, tulianza maisha kitambo sana. Hiyo 2001. Mama Daniel tulianza kumuona tukiwa vijana wadogo. Leo ameniona akasema, akaniita John Garang. Sijui kama mnajua John Garang. Mwingine sijui ameniita Nebukadnezar pale. So Dan, we thank you. I think mkisikia Dan is celebrating 10 years, that is for priesthood. For religious life, I was joking with him that next year we are going to be celebrating our silver jubilee. So, not next year though. But it's so near. So we thank you. I think we have accompanied each other for a long time. We know each other. I think we have been very supportive, especially for us being three of us here. And Mama Daniel, we call her Mama. We thank you. I know during our formation, we used to go and visit our families. And Brother Kondwani's family is my family. Brother Daniel's family is my family. So we know each other. So thank you. We are going to be with you. You continue to pray for us. We continue to pray for you. And thank you very much. Asante.
thank you very much. Makofi kwa Brother John Paul. And as of now, let me hand over this document which have been given by our Father Daniel to the region. Brother Godfrey, who is our head of finance in the Council of the Region of Eastern Africa, but also the word from the regional superior on his behalf.
Tumsifu Yesu Kristo. Kweli leo ni siku ya furaha as we celebrate Mtakatifu Martin de Porres. Pia tuna celebrate wa uongozi wa baada ya miaka 10, uongozi wa Father Daniel Odero. Asante sana Father Daniel. Happy feast day of St. Martin de Porres. Many years ago, when I was in Zambia with Father Daniel, that time ni ibada ya shule, alikuwa mwalimu wa sekondari, tulikuwa pamoja huko, na he was loved by the students, very much loved. As Father David said, always smiling, Always smiling. The students liked him very much. Finally, aliitwa na wakubwa aende asomee upadri na alikubali. Marianist wakamwambia, "Daniel, nataka uwe padri," na alikubali, akatoka Zambia akaenda kusoma kwa padri. Alafu amekuja hapa tena ameitwa aende pale pengine atumikie watu wa Mungu. Asante sana kunaye kwa hiyo roho.
Sasa Yesu anasema ukitaka kuwa mwanafunzi wangu kamili, sharti ujitwike msalaba kila siku na umfuate. Na padre ndiye wa kwanza, paroko ndiye wa kwanza. Ya, kwa hivyo kama ishara tu Father David atabeba msalaba leo. Na atasema hatachoka, atakuwa na uvumilivu kama Kristo alivyokuwa na uvumilivu katika njia ya msalaba kuokoa mwanadamu.
Thank you. Thank
Bwana awe nanyi.
Wewe ndo umenisimamisha pale mbele.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Wacha nikuje na kemo. Wacha nikuje na kemo.
Muthenya wa umuthi tumbanite va Muthemi Danieli mwana wa Osino ila watongoisye parishi ya Mbungoni cheni nishonekie tweli wangu thunene nundu wa maendeleo. Alilililili nondo wa maendeleo. Alilililili nalitwe vatanaku nondo wa maendeleo. Kwanu wa utongoi waku lilikana, kwanu wa kithito chaku netoka lilikana, na kwanu wa wendo waku netoka lilikana. Weni watu malize twegana kanisa nene mitwano mitheu mingi kimaimala kingi sana chavatika nyingi chapeli watwakia kololo muwekio. Weni watu malize twegana kanisa nene mitwano mitheu mingi kimaimala kingi sana chavatika nyingi chapeli watwakia kololo muwekio.
Makofi wakiendelea kutumbuiza, makofi, makofi jamani, makofi, makofi jamani.
Wanaenda kumtuza maua. Utajuaje kama itakuwa ina shine hiyo maua ujue si ya Waluhya? Nasikia anaitwa Daniel Wanjala Osino. Kama peka, kama peka, kama peka, kama peka. Naitwa Isukuti. Wewe. Anaitwa Wafula Osino mwenyewe Daniel. Imebidi Wanjala anaingia pia. David Wanjala, David Wanjala, David Wanjala. Naona pia kijana wa nyumbani Walupengo, Gideon Walupengo. Naitwa Mama Sophie. Naitwa Dorothy, Mama Dorothy.
Kwa wanapoondoka stage, makofi wakiondoka.
Mundu chayanga ndani weru. Mundu chayanga khwirwatsa khwekhwe. Mundu chayanga idini yeru. Yesu yananga, Yesu yananga. Oh Yesu.
Haleluya, Yesu ananga.
Oh Yesu yananga, Yesu yananga.
Haleluya, Yesu ananga.
Oh twandali muhei, Yesu yananga.
Haleluya, Yesu ananga.
Oh twandali muchai, Yesu yananga.
Haleluya, Yesu ananga.
Roho, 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 roho.
Ebula, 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 ebula.
Masaika Yesu Papa kachiranga jenda.
Malaika Yesu kachiranga yenda.
Haleluya, kachiranga jenda. Haleluya.
Haleluya, kachiranga yenda.
Oh, libabali mwami Papa lichiranga jenda.
Kajenda.
Oh, masaika Yesu Papa kachiranga jenda. Haleluya, kachiranga
Haya, wakiondoka makofi yao jamani, wanapoondoka jamani.
Ali mubale mwena mwena hulianu. Ali mubale mwena mwena huli. Baluya bene. Ne baba manya. Ilweza lilye. Ne baba manya. Amwana weru. Kwikhoyera.
Na wale wanatufungia sasa.
Baluya bene. Haleluya, Yesu yananga. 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 Haleluya, Yesu yananga.
Aduoko erokamano makende baba. Gimotimo nang chunyi kapako sana. Kalungo, kalungo, kalungo eteko. Kalungo, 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 kalungo eteko. Kalungo eteko. Kalungo eteko. Mila nyenye imbo. Nyeimbo. Nyeimbo. Cha, cha. Nyaimbo. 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 Mermi bergo nyaimbo miyo jogi loso. Mermi bergo nyako miyo jogi loso. Kuoni michodo. Nyaimbo kuoni michodo. Nyaimbo mi uwanja wa omega nyaimbo chodo. Atieno bi maber bi wamboka nyaimbo chodo. Jabera abibo liete goli nyaimbo chodo. Upinya tieno nyaimbo nano pinya tieno. Upinya tieno nyaimbo. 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 Ndeko ndeko ndeko. Jaberi. Nyono nyono nyono. Nyaimbo. Washilia. Nyaimbo. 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 Imuru mami. Imuru mami. Momi wishodu mayo. Nyaimbo mabe. Momi wishodu mayo. Nyaimbo wiweka. Tingita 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 tingita. Washilia. Nyaimbo. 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 Ai nyaimbo. Washilia. Hey! Pagusa jasho. Pagusa jasho. Pagusa jasho. Pagusa jasho. Pagusa jasho. Hey! Shangilia vigelegele. Joy, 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 joy. Chini, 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 chini. Teremsha, teremsha. Joy, joy, joy. Baba Daniel Dijwari. Baba Dijwari. Baba Daniel Dijwari.